Kisha akaendelea kusema sahibu alkitab al-Imam As-Sa'di rahimahullah, walwajibu fil kafan, na kilichokuwa wajibu katika sanda, thawbun yasturu jami'ahu, ni ile nguo ambayo itamstiri mwili wake wote, siwa ra'si almuhrimi, isipokuwa kichwa tu cha aliyekufa akiwa ni muhrim, isipokuwa kichwa cha aliyekufa akiwa ni muhrim. Wa wajha almuhrima, wa wajhi almuhrima, na uso wa mwanamke aliyekufa akiwa ni muhrim, amekufa katika ibada ya haji kabla ya tahallul. Wanasema ahlul ilm, istathna almuallif ra's almuhrimi min as-satra au min as-sutra. Istathna almuallif ra's almuhrimi min as-sitra, amevua mtunzi wa kitabu hiki muallif kichwa cha mwanamme na mwanamke ambaye amekufa kwenye ihram katika masala ya kusitiriwa, kwamba kichwa chake maiti wa kiume muhrim na uso wa muhrima wa kike haitofunikwa, au hayo hayatofunikwa vichwa na nyuso zao, kwa wale ambao kwamba wamekufa katika ibada za haji. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith juu ya yule sahaba aliyekufa baada ya kukanyagwa na mnyama wake katika haji alisema, la tukhamiru ra'sahu, msimfinike kichwa chake. Huyu amekufa muhrim, mkimzika msimfinike kichwa chake. Fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiya, kwa hakika huyu atafufuliwa siku ya kiyama akiwa ni mwenye kuleta talbia. Anafufuliwa ilhali anasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Msimfinike kichwa chake, kwani huyu atafufuliwa siku ya kiyama mulabbia. Hadithi muttafaqun alayhi, ameipokea Imam Bukhari nambari 1268 na ameipokea al-Imam Muslim nambari 1206. Tayeb, tumalizie fakra hii ndogo, baada ya hapo tutakuja kumalizia kesho insha Allah taala asubuhi. Ama suala la mwanamke aliyekufa kwenye ihram na kuwa haufuniki uso wake, hili lina khilafu. Na wale waliosema uso wake hautofunikwa kwa sababu yeye ni muhrima, wamelichukulia hilo kwamba ihramu yake ipo kwenye uso wake na ihramu ya mwanamume ipo kwenye kichwa chake. Lakini rajih katika akwali za wanawazuoni kwamba uso wa mwanamke aliyekufa muhrima yughatta, utafunikwa inda alkafani, wakati wa kuvishwa sanda, idha wujida ar-rijalu al-ajanib, wakipatikana wanaume ambao hawamhusu huyu, ambao sio mahrim zake, kwa sababu uso wake mwanamke huyu hata angekuwa yuko hai kwenye ihram, akipita kwenye makundi ya wanaume alitakiwa aufunike. Kwa hiyo kadhalika tutaufunika akiwa ni mayit, kwa sababu ya kuenea kwa zile aya za hijab na zile hadithi zilizokuja kuzungumzia hijab. Nakumbuka hadithi ya mama Aisha anasema, tulikuwa sisi katika haji, kisha wakipita wanaume, sadalat ihdana jilbabaha, mmoja wetu anajifunika kwa jilbabu yake. Wakipita wanaume wanafunua nyuso zao. Kwa hiyo kadhalika sio kila mwanamke kwamba tutamwacha wazi uso wake, wakiwa kuna arrijalu alajanib, wanaume watu kando ambao wana uwezo wa kumuoa huyu zama za uhai wake, tutaufunika. Ama wakiwa hao wanaume wanamhusu, wanasema ahlul ilm, hatutomfunika. Ndio maana ya maelezo haya. Kisha akasema rahimahullah, wa sifatu salati alayhi, na sifa ya kumswalia mayit. Na tuelewe kwamba kumswalia mayit ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezeana kama tulivyoona.
Na dalili kwamba maiti anaswaliwa zimekuja dalili kwenye Qur'ani na Sunna. Ama katika Qur'an ni surati At-Tauba aya 84, Allah anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, alipokuwa akimkataza juu ya kuwasalia wanafiki, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, na wala usimswalie yeyote miongoni mwao atakayekufa abadan, wala takum ala qabri, wala usisimame juu ya kaburi lake kumwombea. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba kumbe wanaokufa wanaswaliwa kwa ushahidi wa hili katazo. Kadhalika hadithi aliyopokea Imam Bukhari nambari 2289 anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala sahibikum, mswalieni mwenzenu. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba wafu wanaswaliwa na kuna kuwa na swala ya wafu, as-salatu ala al-mayyit. Anasema wasifatu salati alayhi, na sifa ya kumswalia, ay yukabbira fayaqra'u al-Fatiha, ni apige takbira kisha asome suratul Fatiha. Mashauri tuishie hapa kwa sababu ya safari ya kwenda kwenye mhadhara mjini, sio kuliko baki. Inshallah taala tuje tumalizie kesho. Ratiba ya kesho ikoje asubuhi inshallah? Ni mimi saa ngapi ngapi? Saa 2, 2:30 inaanza. Basi inshallah taala tumalizie iliyobaki katika darasa la kesho inshallah taala. Au mnaonaje jamani? Ha? Una msali moja karibu.
Umesema kwamba miongoni mwa watu ambao hawatakiwi kujibiwa salamu zao ni walinganizi.
Watu wa bid'a
Na Tanzania wanafikiria kwamba kama hiyo.
wako tele hapa Tanzania, tunao vinara wa watu wa bid'a wanaowalingania watu kwenye bid'a zao, wakawa ndio vinara wa kukashfu sunna na kuiponda sunna na kuiletea kejeli sunna. Tunao hawa watu, tunao hapa Tanzania, wapo katika ruusi watu wa bid'a wapo, ambao sisi watu wasalimii wako, ambao kwamba tumeshaona baadhi ya mashaikh zetu Dar es Salaam akisalimiwa na mtu kama huyu wa bid'a hatoi mkono wake. Tumeshawaona sisi Dar es Salaam, wapo ambao wengi wao wanaijua haki, lakini Allahu aalam kitu gani kinawazuilia wasizungumze haki. Wanaijua haki, ima tunadhani kwamba labda tangu zamani walikuwa wakitetea batili hizo, kwa hiyo hata walipoijua haki tena hawana tena nyuso za kuwaelekea wale watu, kuwaambia jamani, haya maneno yanayosemwa na mawahabi ni kweli, wakawa wanaona haya katika hilo. Huenda kawa ni sababu kwamba wanaonaje, wanaona haya, wataanzaje anzaje, na watu walishapigana huko nyuma, watu walishafanya kadha wa kadha huko nyuma, leo hii aje waambie watu kwamba hawa wako katika haki. Huenda hii ni sababu, au huenda ni kwa sababu ya uluwa ambao kwamba wanaendelea kuutaka na kuupapatikia uluwa, heshima, watu watukuzwe na mfano masala kama haya. Naam, hatuwataji majina lakini wako. Naam.
Swali langu mimi kuna maswali mawili. Swali la kwanza, tunakuta maiti labda iko kipande au mtu au
Ndio.
tutaifanyaje hiyo? Na labda siku ya pili tukaja tukakuta vile viungo vingine,
Umejuaje maiti ya Kiislamu ya Kikristo?
labda mnamjua kama kitu unakuta labda baharini.
Umekuta baharini kipande, nusu kipande, tunakichukua nusu kipande, tunakivika sanda. Baada ya kufanyia kumuosha, tunamvika sanda ikiwezekana hivyo. Wengine wanasema kama uwezekano wa kumuosha haupo kwa sababu jinsi ya ngozi yake labda akaungua ukadha, tutamfanyia tayammum. Kisha baada ya hapo tunamvika sanda, tunamswalia, tunakwenda kumzika kwa hali yake hiyo hiyo ya unusu. Tukikipata chengine basi tunakwenda kumalizia tu kukifukia, kukuizika. Tutatosheka na swala ile ambayo kwamba tumemswalia kwenye kipande chake nusu cha jana. Unaelewa? Naam.
Swali la pili, vipi kaburi ikitolea salamu?
Kafiri akikusalimia salam, zimekuja hadithi sahihi kwamba kafiri akikusalimia salamu alaykum wa rahmatullah, tunaitikilia wa alayka au wa alaykum. Tunaitikilia wa alayka au wa alaykum, hatuitikii wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. La. Kadhalika akikusalimia salamu nyingine unaomalizia habari ya mchana, habari ya mchana nzuri, Lakini hii salamu ya Kiislamu ambayo ina dua na baraka hatuwaombei sisi wao, kwa sababu tumekatazwa tusiwaombee mema makufar. Zaidi kama tunawaombea, tunawaombea hidayah, Allah kuongoze. Lakini mambo ya amani na baraka na khairi na fanaka hatuwaombee makufar sisi. Na ndio maana pia hatuwapi salamu za pongezi kwenye sherehe zao na sikukuu zao, kwamba tunakutakia Christmas yenye fanaka au ya nini, hatuwaombei vitu kama hivyo, na haifai kisheria. Kwa hiyo akikusalimia salamu alaykum wa rahmatullah, unamwitikia wa alayka salam, unaitikia wa alayka, na kama wengi wa alaykum basi. Na hapo hapo haram kumwanza kafir kwa salamu ya Kiislamu, itokee humjui. Mtume amesema katika hadith, la tabdauhum bisalam, msiwaanze kuwasalimia salamu ya Kiislamu. Unamkuta kafiri, salamu alaykum bwana, na unajua yeye ni kafir. Itokee kwamba hujui, kwaitoa kwa kutokujua, haya ni masuala mengine. Lakini unajua kwamba huyu ni Danieli, huyu ni nani, Paulina, umwambie salamu alaykum, bali unamwambia habari za mchana, habari za jioni, umeshindaje, na mfano wa masala kama hayo. Naam.
Ikitokezea yule maiti ambaye amezikwa kuweka kununuliwa sanda huko, lakini ndugu zake wakachangishana, lakini akaleta mali ndo wakapata hiyo sanda.
Tayib, haiambii kwamba hii sanda haifai kwa kuwa imechangishwa, wanandugu wamechangishana kwenye daftari la mchango wa sanda, pamoja kwamba maiti yule ana mali yake. Haiambii kwamba sanda haifai, ila kama wewe upo unatakiwa uambie kilichokuwa vizuri zaidi, mtu azikwe na mali yake, azikwe na mali yake. Na baadhi ya ilmu wanasema ichukuliwe kwenye mali yake, anunuliwe sanda kabla, hata kama itakosekana mirathi, ichukuliwe anunuliwe sanda yake. Lakini mkichanga nyinyi hakuna ubaya, lakini aula zaidi itoke katika mfuko wake na mali yake. Wallahu a'lam. Naam.
Kuna maswali mawili. Swali la kwanza, tunaona katika kusindikiza jeneza kuna thawabu, ila wanawake wamekatazwa wasisindikize, wao hizo thawabu wanazipataje?
Thawabu wanawake kwa kuto kusindikiza jeneza watazipata kwa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suala hilo, watazipata katika kule kumtii kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam kuto kusindikiza mayit. Kwa watazipata zile thawabu zao kwa mtindo huo.
Nyingine, tunaona kwamba katika kumzika maiti au kumfanyia
Yarhamkallah. Rudia swali.
kwamba tumeona ikitokea kwamba Muislamu amekufa alafu asipozikwa ule mji wanapata dhambi.
Wa ile sehemu ambao amekufa yule mtu,
Sasa ikitokea asiyekuwa Muislamu, kwa maana ya kafiri, kafa katika mji ambao ni Waislamu tu afu akuzikwa, inakuwaje?
alafu hakuzikwa. Tayib, wasipomzika kafir katika mji wa Islam, mji wa Waislamu waliofia, bila shaka hilo litapelekea adhiya, udhia kwa Waislamu na wakazi wa sehemu kama hiyo kwa harufu mbaya. Kwa ni wajibu wao kwenda kumfukia, sio kumzika. Wajibu wao ni kwenda kumfukia, waondoe ule udhia, na kuondoa udhia ni jambo la wajibu. Naam. Malizia maswali dakika tena inshallah. Naam. Mwenye swali nyingine tafadhali.
Kwa sisi kukubali jina ambalo wamekuta kwamba sisi ni Wahabi, yaani ukakubali na wao kabisa hivi.
Tayib, anauliza je, inafaa kwa sisi Ahlus Sunna kukubali jina ambalo kututupia sisi watu wa bid'a kama vile kutuita mawahabi? Hapana, haifai. Haifai. Na kama umelisikia kutoka kwangu, nilikuwa nilizungumza katika upande wa kuonesha kwamba watu wa bid'a hawatukubali sisi, na wao watu wa bid'a wanajinasibu na madhehebu ya Shafi'ia. Sasa huyu hapa imamu wao wa madhehebu yao, na ni imamu mkubwa kwenye madhehebu ya Imam Shafi'i, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, anayazungumza haya kwamba kusindikiza mayit kwa makelele na kwa adhkari, kwa nyiradi, haramun bil ijma', au biijma'i ulama, ni haramu kwa makubaliano ya wanawazuoni wote. Na akasema uharamu wake ni mkubwa zaidi, mpaka akafikia kusema kwamba amemfasikisha kuwa fasiki ambaye uwezo wa kuambia watu nyamazeni anao, alafu akashindwa kuwaambia, huyo ni fasiki, amekubali yule munkar ambao kwamba unafanya pale. Sasa haya hayasemi na mawahabi, yanasemwa na alimamu An-Nawawi, yani kwa mujibu wa kauli yenu nyinyi sisi mawahabi, sio sisi tunaosema haya ambao hamtukubali. Huyu hapa imamu wenu. Tumeelewana? Sio kwamba tunaridhia sisi kuitwa mawahabi, hapana, sisi sio mawahabi. Wahhab ni jina la Allah tabaraka wa taala. Naam, insha Allah taala tutakuja kumaliza kesho. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.